Hilo la kuuliza hilo. Kwa nini? Hebu jiulize kwanza. Kwa nini Yanga amecheza fainali? Lakini kumi bora hayupo. Simba saba bora Afrika hii nakwambia. Simba mpaka sasa hivi Super Cup. Hao ni wakati kama walevi.
Yanga bora
Unasema?
wa Yanga bora sio bora.
Hao akina Makudubela, akina Mkude wamecheza Simba. Makudubela timu yake imeshuka daraja. Huyo Mkude amecheza Simba.
Hebu ngoja nimjibu. Wana Simba wengi huwa wanakariri kwamba kufika namba 8 ubora klabu bingwa ni uwezo wa Simba. Naomba nimueleshe kitu kimoja. Namwambia hivi, hakuna timu ambayo imetisha kama Yanga mwaka huu.
Bahati mbaya hiyo.
Ngoja naongea mimi.
Kunguru kwenye binadamu hiyo.
Yanga imetisha kwa sababu Yanga mdogo wangu mwandishi wa habari ilikuwa namba 7, ilikuwa namba 70, 75 kwenye vilabu bora Afrika.
Kunguru kumnya binadamu ni bahati mbaya. Hiyo inatokea mpaka Ulaya.
Leo hii Yanga inatamkwa namba 16 vilabu bora Afrika.
Kaka,
Subiri shehe, subiri bwana, naongea mimi.
huna pointi ya msingi.
Subiri, nakuja huko uliko, Haya, tumekuja namba 16 vilabu bora Afrika. Ukidownload unamkuta Yanga ananing'inia namba 16. Ndio maana hata kanuni wamekaa wale marais wa FIFA na CAF wamekaa kwenye fainali ya Yanga pale Uarabuni, wameona bora wabadilishe hizi ratiba, washirikisho wabaki shirikisho, wa klabu bingwa wabaki klabu bingwa. Na ndio maana kwa sababu ya Yanga imebadilishwa kanuni. Nakuja kwake tena namwambia hivi, katika vilabu 8 vile vilivyochaguliwa pale juu za kucheza Super Cup, Simba ndio kibonde. Ngoja, ukibonde wake huko hivi, vilabu 8 vyote, ngoja kaka, vilabu vyote 8. Ukimchukua Al Ahly ameshabeba kombe, ukimchukua Mamelodi Sundowns ameshafika nusu fainali, hajabeba kombe brother. Ukimchukua Wydad Casablanca alishawahi kubeba kombe. Ngoja, ukimchukua Mazembe Nglebe Mkongo yule ameshabeba kombe. Ukichukua na timu nyingine zote amefika fainali aiza nusu fainali. Ndugu yangu ajitizame katika zile namba zake anayosema kwamba mimi wa 8. Je, muulize katika mashindano yale ya klabu bingwa aisha kufika nusu fainali au aishafika robo zake 4? Ndio anasema mimi mkubwa. Hakuna mkubwa kwenye robo. Wale wanaume wote waliokutana nao pale nusu fainali, fainali kombe, nusu fainali, fainali kombe, wote wote 7, yeye tu ndo mnyonge. Hata ndugu zangu hawataki kulijua kwamba wao ni wanyonge. Kwenye safari moja lazima awepo na mnyonge mmoja kwenda kujifunza, ndo Simba.
Kaka.
Mnaelewa vizuri eh?
Brother, mbali na kuzungumzia issue nzima ya klabu bingwa, si ndio?
Yes.
Mwisho wa siku tukubali kwamba leo ni mechi ya kimataifa, Kaizer Chiefs na Yanga.
Yes. Hilo hamjaliongea.
Unaamini katika ushindi wa leo?
Ushindi wa leo mimi naamini asilimia 100 au 75 nenda ukapata ushindi, si ndio eh? Kwa sababu gani? Tunaweka kwamba kwa mfano hawa wenzetu hawa Kaizer Chiefs walikuwa na muunganiko takriban mwezi mzima, kama sio miezi miwili, mwezi mzima wana muunganiko wa kikosi chao. Sisi tuna wiki ya kwanza pale Africa Town, si ndio? Tulitafuta First 11 na kocha mpya. Kwa hiyo sisi hata kama leo tukapoteza mechi hii kwa magoli mawili hata moja, mimi nawaambia wana Yanga watulie. Chungu kinachopika nyama huwa kina.